Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Bado Mange Kimambi bwana anazidi kuthibitishia watu kwamba Elizabeth Michael au Lulu ni mwathirika. Kitu ambacho kiukweli Lulu ameweza kukanusha na kusema kwamba kama ni kweli basi waingie live, wapime wote live, alafu waposti kama ni kwenye app, lakini watagawana pesa ambazo zitakuwa zinaingia. So Mange Kimambi tu baada ya kuwa amesema hiyo taarifa kwamba Elizabeth ana virusi, basi Elizabeth ndo akaja akamwandikia huu ujumbe, anasema kwamba dada Mange, shikamoo, najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mi sina baya. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mimi naona kama ni opportunity ya hela, si unajua tena mimi ni Mchaga. Sasa tufanye tupime live mimi na wewe, lakini alafu tutafute namna kama utadumbukiza kwenye app au wapi, ila watu walipie kuona tukipima live mpaka majibu, alafu tugawane faida ambayo itakuwa imeshaingia. Anasema kwamba au unaonaje dada yangu? Mimi niko tayari, sina baya, ila tutafute namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe hukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala. So huo ni ujumbe wa Elizabeth Michael. Mange Kimambi akaja akaona hicho ambacho Elizabeth Michael akaweza kukiandika, na Mange Kimambi akaja akamjibu tena Elizabeth Michael kwa kumwambia kwamba ila mdogo wangu wewe, nachokupendeaga una akili mwaya. Anasema kwamba ndo maana enzi zenu wewe ulikuwa wa moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenten, ila wewe umeolewa. Au wewe amesema kwamba umeula, yani manake yes, kama ameolewa, so wenzake wanalea vibenten. Anasema hapa kweli tutapiga pesa, ila si unajua mimi huwa napendaga kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ya kupima live haitowatendea haki. Si unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa vizuri huwa wanakuwa undetected. Yaani virusi vya ukimwi waga vionekani kwenye vipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani ndo kirusi kinaonekana tena. Sasa labda uje Marekani tuishi wote, nihakikishe hunywi dawa miezi kama mitatu hivi ndo tuingie live tupime. Mimi dada yako akili kubwa mwaya. So hapa Mange Kimambi anachokisema ni kwamba siku hizi watu ambao wameathirika, kama unakunywa dawa vizuri na kufuata masharti, wanasema kwamba vile virusi vinakuwa undetected, yani manake vinakuwa havisomi kwenye kipimo. Ukipima unaonekana tu uko negative, kumbe uko positive. Ni mawazo au ni maoni ya Mange Kimambi. So anasema Elizabeth Michael labda akwee pipa aende zake Marekani wakaishi na Mange Kimambi miezi mitatu, ahakikishe hanywi dawa, alafu ndo wapime. Anasema kwamba ila ujue nini Lulu, mbona hata mimi niliyesema hiyo kwamba mbona hata sio mimi niliyesema hiyo habari. Habari imetokea gerezani, sio kwangu. Mimi kama mimi siwezi ongelea afya ya mtu na huku sijampima. Kingine kama nilivyosema kwa app, hilo gonjwa sio issue wala siku hizi watu wanaishi mpaka wanasahau wanalo. Dada, ni njaa tu ndo inafanya naandika habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye mjengo mkubwa la kwamba sina mume mwenye jengo likubwa la redio, ila ndani halina wafanyakazi wenye talent, wote wamekimbia, limebaki jengo tu empty. Alafu kwa nini tusingeshirikiana kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wahuni ndo wale wale, kwamba wahuni ndo wale hela ya mtoto. Anasema kwamba haya, natoa dau kwa dada G la milioni 3. Unaona bwana, la milioni 3, lakini kama kutaka kunegotiate basi tuna negotiate. Anasema anyway, huku kwetu ni saa 9 usiku, niruhusu nirudi kulala mdogo wangu, niliamka kukojoa. So huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba Elizabeth Michael Elizabeth Michael kitu ambacho alikifanya ni kwamba alikataa pesa kwa ajili ya picha za nani yule za G Genesis. So sasa hivi asifanye tena uzembe. Mange Kimambi anamwambia kama vipi tuingie dau, nikupe milioni 3 unipatie picha za dadake G, kwa sababu inasemekana kwamba Elizabeth Michael tayari kashajifungua mtoto mwingine wa pili ambaye ni wa kike. So hapa Mange Kimambi anamwambia kwamba waingie dau, ampe picha za huyo dadake G ili aweze kuposti kwenye app, na anadai ana milioni 3, lakini kama Elizabeth atataka kunegotiate basi anamkaribisha, lakini ndo hivyo anaziomba hizo picha. Kama Elizabeth Michael asipompa, manake Mange Kimambi sasa ataingia uchochoroni tena kuanza kutafuta yeye mwenyewe, manake na wahuni wengine ambao sasa anashirikiana nao katika kutafuta haya mambo. Kwa hiyo manake lazima tu atazipata. Ni Mange Kimambi, ndio maana anasema mara ya kwanza alikataa, akawaruhusu wahuni ndo wale hiyo pesa ya mtoto, badala angempa tu hizo picha alafu Elizabeth Michael akala hizo pesa za G. Yakaja akasema ila Mange una point sana. Kumbe unajua mtu akitumia dawa vizuri anakuwa undetected, yani virusi vinalala. Wengi wakipima wanasema wamepona. Hapana jamani, muendelee kutumia dawa vizuri. Wadudu wote wanahamia kwenye ubongo. Yakaja akasema eti aache kumeza dawa miezi 3. Hiyo ngoma ikitibuka kuilaza tena ndio kasheshe. So hao ni watu wanasema kwamba ngoma eti ikitibuka kuilaza tena ni kasheshe. Unaona bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.